Tuzungumze na Gharib Mzinga, naye pia alikuwa hapa Mkwakwani mkoani Tanga kuishuhudia fainali ya Azam Sports. Hatimaye Young Africans ni bingwa kwa mara ya pili mfululizo, akichukua ya kwanza kule Arusha kwenye uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta. Ameuonaje mchezo huu wa leo, lakini unahitimisha sasa ligi kwa ujumla pamoja na mashindano yote ya Tanzania? Gharib, mambo vipi?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Safi, hongera na pole.
Shukran sana, vyote vyote viwili.
Tuambie, ulikuwa mchezo wa aina gani kwako kwenye matangazo lakini pia uwanjani?
Ilikuwa mechi ngumu kwenye matangazo na uwanjani kwa maana ya wachezaji. Kwenye matangazo ilikuwa ni mechi ambayo ina pressure kubwa kuanzia nje mpaka ndani ya pitch. Mashabiki walikuwa wanaonyesha hisia kubwa. Wachezaji wenyewe pia walikuwa wanafanyana sana foul, hiyo inaonyesha kwamba wamekamiana. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ina ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo inabidi uwe na utulivu mkubwa kwenye kuitangaza, lakini pia imehusisha viongozi wengi wa mpira na wa kiserikali walikuwa hapo. Unapokuwa mtangazaji, miongoni mwa maeneo ambayo atakiwa kuwa makini ni kwenye zile shot za viongozi. Ya, sasa zilikuwa zinakuja nyingi, kuna nyingine unasema ah, huyu nani? Kuna mwingine unamjua jina lakini cheo chake hukijui vizuri. Ya, kwa hiyo kuna mazingira kama hayo. So na ni mechi ambayo inaangaliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kwenye kuizungumzia inabidi uwe na utulivu wa hali ya juu ili kumaliza. Lakini alhamdulillah tumemaliza salama, mechi imeisha na kila kitu kimeenda vizuri. Yanga kapata ushindi.
Bato, ugumu, pressure kwa wachezaji imebeba hadhi ya fainali yenyewe.
Exactly. Kuna muda ulikuwa unaona madhambi yanafika mara 30 kwa maana jumla ya mechi. Yanga walifanya madhambi mara nyingi zaidi, nafikiri kwa sababu ya fatigue. Lakini madhambi pia yanasababisha miongoni mwa details za kuthibitisha kwamba hiyo mechi ni ngumu. Namba kubwa ya fouls ambazo zilikuwa zinafanywa katika ile mechi. Ni mechi ambayo kama ni ilikuwa kama ya kisasi hivi kwa namna moja au nyingine, na wale kwenye ligi hakuna mechi yao rahisi, mechi zao zote mbili zilikuwa ngumu sana, hali ambayo imechagiza na hii kuwa ngumu kwa sababu hii ina kikombe final, uwanjani kuna kikombe, zile za ligi zilikuwa ni points 3, huku kuna kikombe. Kwa hiyo ugumu umekuwa maradufu na imepelekea kile ambacho tumekiona.
Yanga amerudia alichofanya msimu uliopita. Tofauti ni kwamba msimu huu amecheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Ni timu ya namna gani? Fainali mbili kwenye mwezi mmoja, amechukua kombe la Azam mara ya pili, akiwa nalo na la ligi mkononi na la ngao ya hisani.
Yeah, ni timu bora, mafanikio makubwa sana, medali tatu, medali nne ambazo wamezipata msimu huu ikiwemo na ile ya kimataifa kwa maana ya shirikisho. Yeah, hiyo inatufanya tudiriki kusema pengine ndio msimu bora zaidi kwa kutokea kwenye historia ya club. Hawakuwahi kupata medali ya CAF. Hizi medali nyingine zote washawahi kuzipata, lakini hawakuwahi kupata medali ya CAF. Ndani ya msimu huu wamepata medali ya CAF, wamechukua kombe la shirikisho la Azam Sports hili, wamechukua NBC Premier League na ngao ya jamii. Hizo ni tuzo au ni medali ambazo zinafanya tuwaimbe kuwa huu msimu wao ulikuwa bora, uwekezaji mkubwa ambao wameufanya, matunda yake ndio haya ambayo tunayaona sasa hivi.
Moment ya goli la Kennedy Musonda, tueleze namna ambavyo ulikuwa unalinarrate tuseme, kwa sababu tumezoea pacha yake na Mayele, lakini Fiston leo hakuwa.
Ya, Fiston kuwepo, lakini Kennedy kacheza vizuri kwa ujumla wao, kwa maana ya timu wamecheza vizuri. Kennedy, kitu kikubwa ambacho pengine watu wengi hawajui, Kennedy ni mshambuliaji wa mwisho, ni striker ambaye alikotoka Power Dynamos alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa mwisho. Kabla ya yeye kuondoka alikuwa ndo kinara wa upachikaji mabao 11, ingawaje Andy Boyeli amekuja ku take over na kuchukua kiatu cha ufungaji bora, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga. That's why hata kwenye national team ya Zambia ambayo ina wachezaji wengi wazuri na yeye wamemaccommodate. Lakini pia TP Mazembe walikuwa wanamhitaji, yeye akakataa kwenda huko, akachagua kuwa mwananchi na sio kunguru. Ya, kwa hiyo leo uwepo wake, ameingia kwenye dirisha dogo, lakini amefanya kitu kikubwa kwa maana kufunga katika mechi very very important ambayo ilikuwa sio rahisi kumkosa Fiston Mayele na kazi akaifanya vizuri. Ya, amefanikiwa kuwa man of the match pia. So ni
Kwake kwa fainali.
Yeah, sure. Huku kwenu Tanga eh? Ah, okay.
Karibu kwema lakini.
Alhamdulillah, nashukuru.
Za hivi.
Nimekuangalia vizuri usoni nikasema watu wa Tanga kama wewe. Ndio maana nikaingizia na hilo.
Kwetu umekutana na watu wa Tanga tayari?
Yeah, nakutana nao. Sasa mimi si nipo Tanga.
Sio kapotea kama Mbosso.
Ah, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi natokea Kilwa. Kilwa na Tanga ni Kulwa na Doto.
Kilwa Finest mwenzio aligongesha besela moja, uliona?
Yeah, sasa kama Kilwa Finest wa pili akupotea, nitapotea mimi na yeye ameishi hapa. Niliona of course kawa na performance nzuri, bad luck haikuwa siku nzuri kwake kwa maana ya kuscore, lakini katengeneza hatari uwanjani. Ametokea kwenye kipindi hiki cha pili katengeneza threats mbili za hatari. Moja alikosa kwa kichwa, hii ikaenda nje, na nyingine ndio hiyo ilikula chuma ikarejea tena ndani. Lakini ni mchezaji mzuri ambaye atabiriki. Sio tu dhidi ya Yanga, dhidi ya mpinzani yoyote yule. Sopo amekuwa far better. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.